Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Heri ya Krismasi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunashangilia, tunasherehekea sherehe kubwa kabisa katika maisha yetu kama Wakristo, sherehe ya Krismasi, kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sherehe hii ya kiroho, lakini inaunganisha mambo mengi pia ya kimwili. Tuisherekee vizuri kwa sababu Kristo amezaliwa katika maisha yetu. Wengi wetu ukiangalia katika maisha yetu ya kila siku na hasa wakati wa Krismasi, tunaandaa sherehe ya Krismasi kwa mapambo, tunapamba nyumba zetu, lakini vile vile sisi wenyewe tunavaa vizuri, tunakula vizuri na sherehe mbalimbali ikiwepo miziki ya Krismasi. Lakini pamoja na kujiandaa kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa katika maisha yetu, ni vema tuangalie mioyo yetu. Tunampokeaje Bwana wetu Yesu Kristo? Na hapa ningependa tuungane na Baba Mtakatifu Francis ambaye anatoa ujumbe mzuri sana juu ya Krismasi. Baba Mtakatifu anasema kwamba Krismasi daima huwa ni sherehe ya makelele mengi, na ndivyo tunavyoshuhudia mara kwa mara Krismasi inapofika. Sasa Baba Mtakatifu anatualika, anasema kwamba hebu tupate muda wa ukimya na kusikia sauti ya upendo wa Mungu katika maisha yetu. Baba Mtakatifu anasema kwamba Krismasi ni wewe pale ambapo unaamua kuzaliwa upya kila siku, kumruhusu Mungu aingie katika moyo wako. Na ndivyo ilivyo, tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kwa kiasi gani umemruhusu Kristo aliyezaliwa aingie katika moyo wako, katika maisha yako ya kiroho? Anaendelea kusema kwamba Krismasi ni wewe, lakini zaidi ya hapo kuna vitu mbalimbali ambavyo tunavitumia katika mapambo. Anataka tutafakari hivyo. Na naanza kwa kusema mti wa Krismasi ni wewe pale unapopambana na tufani na shida mbalimbali katika maisha na kuzishinda. Mti wa Krismasi uko imara, una mizizi, na wewe inabidi upambane na shida mbalimbali uzishinde katika maisha. Hapo unafananishwa na mti wa Krismasi. Alafu Baba Mtakatifu anaendelea kusema kwamba mapambo ya Krismasi ni wewe pale ambapo fadhila zako nzuri zinapamba maisha yako. Tujiulize, tuna fadhila gani zilizo nzuri zinazopamba maisha yetu? Lakini Baba Mtakatifu anaendelea kusema kwamba kengele za Krismasi ni wewe pale ambapo mlio wako unaita watu na kuwaunganisha pamoja. Umoja ni kitu cha msingi, na ndiyo maana sikukuu ya Krismasi inakuwa ni ya familia. Sasa je, wewe jiulize katika maisha yako, kweli unawaunganisha watu au unawatawanya watu? Lakini anaendelea kusema Baba Mtakatifu kwamba wewe ni mwangaza wa Krismasi pale ambapo maisha yako yanawaangazia maisha ya watu wengine kwa ukarimu wako, ustahimilivu wako, furaha na utu wema. Halafu anaendelea kusema kwamba malaika wa Krismasi ni wewe pale unapoimba ujumbe wa amani, haki na upendo. Hiki ni kitu muhimu sana. Kristo amezaliwa kwetu, ni upendo wa Mungu kwetu. Kristo ni Mungu wa amani. Kristo ni Mungu wa haki. Je, ni kwa kiasi gani hayo tunayatekeleza? Sio tunasherehekea Krismasi kula na kunywa na kadhalika, tukasahau mambo haya ya msingi yanayogusa maisha yetu. Lakini Baba Mtakatifu anaendelea kusema kwamba nyota ya Krismasi ni pale unapomuongoza mtu kukutana na Bwana wetu Yesu Kristo. Wale mamajusi waliongozwa na nyota mpaka Bethlehemu pale Yesu alipozaliwa horini. Wewe ni kwa kiasi gani ni nyota? Tujiulize sasa hivi tunaelekea mwisho wa mwaka, ni watu wangapi umewaongoza kuwaleta kwa Kristo? Ni watu wangapi ambao walikuwa wamepotea wewe ukawaleta kwa Kristo? Kumbe wewe ni nyota ya Krismasi, timiza wajibu huo. Anaendelea kusema Baba Mtakatifu kwamba mziki wa Krismasi Ni wewe pale ambapo unaweza kutawala amani ya moyo wako na kutafuta mapatano na watu wengine. Muziki ulio mzuri daima unaleta amani, unafurahia, unapata raha. Lakini kwa kiasi gani wewe umeleta amani katika maisha ya watu? Pale ambapo labda umegombana na watu, ni kwa kiasi gani umeweza kupatana nao? Tuwe watu wa amani, tuwe watu wa mapendo. Anamalizia Baba Mtakatifu kusema kwamba mlo wa Krismasi ni wewe pale unapoandalia maskini mazingira ya kupata chakula, mahitaji na matumaini katika maisha yao. Maskini wanahangaika, pengine wengine hawana chakula, pengine hawana namna ya kuweza kuyaishi maisha yao, lakini kwa kiasi gani tunawasaidia? Na ingelikuwa vizuri hata Krismasi hii, kwa maana ya chakula, alika watu ambao hawana uwezo, wape chakula na wenyewe wafurahie kule kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yao. Masomo yetu yanayotuongoza leo, nitasoma tu somo moja, Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 18. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kulikuwako nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno la Bwana. Injili hii tuliyoisikia kutoka mwinjili Yohane inatoa picha ya kilichofanyika ile Krismasi ya kwanza, kwamba hapo mwanzo kulikuwepo neno na alikuwa kwa Mungu. Neno huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwepo milele yote kwa sababu ni Mungu. Lakini kwa mapenzi yake Mungu, wakati ulipotimia, Mungu akamtuma kwetu, akazaliwa na Mama Bikira Maria. Ndiyo sherehe ya Krismasi tunayoisherekea. Kumbe tunasherekea umwilisho, Mungu kujifanya mtu akawa na sisi. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 2, utaona ni kwa jinsi gani Yesu alivyozaliwa. Alizaliwa kwenye holi la kulishia ng'ombe, kwa sababu katika mji wa Bethlehemu alipoenda kujiandikisha hakukuwa na mahali pa kulala. Katika hali ya kimaskini, Mungu akafanyika mtu. Ndiyo sherehe hii tunayoisherekea. Kumbe ni mapendo ya Mungu kwetu sisi binadamu kutuletea Bwana wetu Yesu Kristo, sherehe ya Krismasi. Sherehe ya Krismasi kwa ufupi kabisa ilianza kusherekewa rasmi mwaka 336 baada ya mtawala wa dola ya Kirumi aliyeitwa Konstantino kufanya Ukristo kuwa dini rasmi ya himaya ya Kirumi. Kabla ya hapo, Warumi walikuwa na sherehe yao ya jua, kwa sababu jua alikuwa ni mungu wao. Kumbe walisherekea huo mwezi wa 12 kwenye takriban tarehe 25, wakisherekea jua mungu wao. Na Wakristo hao wa miaka ya mwanzo ya Ukristo sasa ndipo wakaamua kufanya aina fulani ya utamadunisho. Badala ya kusherekea Mungu jua, wakawa wanasherekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, huyu Kristo aliye mwanga wa kweli, jua la haki na lisilozimika. Ndiyo maana tunaendelea na sherehe hizi za Krismasi. Sasa tutafakari tu kwa ufupi, Krismasi sasa hii inasema nini katika maisha yetu? Tufanye nini Krismasi? La kwanza, mimi naweza nikasema Krismasi ni siku ya familia.
Tunaona familia ya Yesu, Maria na Yosefu walivyokuwa pamoja pale horini. Krismasi tuisherekee vizuri, sio baba peke yake, mama peke yake na watoto peke yao, tuwe na umoja. Lakini Krismasi iwe ni sherehe ya kutufanya sisi tuzaliwe upya. Tujiulize, maisha yangu mpaka dakika hii yakoje? Kama Kristo alivyozaliwa, na mimi nizaliwe upya, nianze kuishi Ukristo wangu vizuri. Lakini vile vile Krismasi kwangu naweza nikasema ni sikukuu ya watoto. Tuwasaidie watoto wenye shida. Ukienda sehemu nyingine, mfano kama Ulaya, utafuta Krismasi, watoto wanaimba nyimbo, wanatembea familia moja mpaka nyingine, wanapewa zawadi labda ya pesa. Hizo pesa wanapozikusanya wale watoto, wanaenda kuzituma na kuwasaidia wale watoto wenye shida. Kwa watoto tuwasaidie. Kuna watoto wanaishi mazingira magumu, kuna watoto wako mitaani, kuna watoto wana chakula, kuna watoto hawaendi shule. Hebu tuwasaidie watoto hawa waone Yesu na wao amezaliwa katika maisha yao. Ni wazi sasa hivi ukiangalia tuna changamoto kubwa sana. Krismasi sasa hivi imekuwa kama biashara. Chakula kitauzwa sana, watu watakula na kunywa sana, wafanyabiashara watauza nguo, mavazi mengi sana, ni biashara. Hata ukienda kila duka na ofisi imepambwa. Lakini tunapofanya hayo yote ya nje, roho zetu zikoje? Tusiachie vya nje, tuangalie roho zetu za ndani. Lakini Krismasi kwangu mimi ni zawadi. Mungu ametupa zawadi ya Bwana Yesu katika maisha yetu. Hivi sisi tunampa zawadi gani Bwana wetu Yesu Kristo? Wiki iliyopita nikutana na akina baba na akina mama, tukawa tumekaa watu kama 10 hivi. Nikawauliza, hivi sasa hivi ungelipata nafasi ya kukutana na Mama Bikira Maria na Yosefu na mtoto Yesu, ungelimpa zawadi gani? Mama mmoja akasema, mimi ningelienda na kumkumbatia Mama Bikira Maria na kumpongeza kwa kuzaa mtoto Yesu. Baba mmoja akasema, mimi ningelienda kumwambia mtoto Yesu, nakupa zawadi ya mimi mwenyewe, nguvu zangu zote, mafanikio yangu nampa, lakini namwambia Yesu yale mapungufu yangu, dhambi zangu zote, nasema ni zawadi kwako, unisaidie kuyaondoa. Sasa wewe unampa zawadi gani? Jiulize, ungelizaliwa, ungelipata nafasi ya kukutana na Yesu, ungelimpa zawadi gani? Tunazo zawadi nyingi ambazo tunaweza tukampatia katika maisha yetu. Shida zetu mbalimbali, mambo tunayokutana nayo katika maisha, yote hayo tumpatie Bwana wetu Yesu Kristo aliyezaliwa, ili maisha yetu ayabadilishe na yeye aturudishie zawadi ya kutupatia upya, moyo wetu uwe mpya. Niendelee kukutakia sherehe nzuri ya Krismasi, tuendelee kuisherehekea vizuri. Na kama tunavyofahamu, sherehe ya Krismasi itadumu kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 6 Januari tunaposherehekea sherehe ya Epifania. Ni kipindi cha siku hizi, tuzisherehekee vizuri. Kristo ayaongoze maisha yetu, Kristo awe ni mwanga wa kutusaidia kuendelea kuwa Wakristo safi na hivyo kuwa kioo na mwanga kwa watu wengine. Na kukumbusha, kama hujasubscribe, subscribe ili tunapotuma ujumbe huu upate moja kwa moja. Lakini pia washirikishe watu wengine ujumbe huu wa Mungu, washerekee Christmas vizuri na ujumbe huu wasaidie katika maisha yao. Nikutakie heri tena ya Krismasi, lakini vile vile na mwaka mpya ambao siku chache, wiki moja tutaanza mwaka mpya 2019. Mungu akubariki katika yale yote unayoyafanya, aongoze maisha yako, utembee daima katika nuru na baraka tele na amani yake ikawe nayo. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.